Siri, siri nzito.
Ni tuifunge 9 usiku, akimaliza swala ndoa wanaenda zao kulala alfajiri.
Hilo.
Yani mi sitaki lesation, yani sitaki watu wajue kwamba mwanangu kapata bosi, mwanangu anaenda kuishi maisha mazuri huko ya kitajiri. Pana uchawi hapa, yani mtaa wetu unanuka uchawi, na watu ambao wanaroga ni vijana wadogo tu wa form 4.
Mimi naomba ili swala tulifanye mapema, ila hizi taarifa wewe kaa nazo. Ehe, zisitoke nje.
Sasa msichelewe, mie kukaa na kitu siwezi, moyo wangu na kitundu, siwezi kuvumilia mambo. Kwa hiyo nyinyi lifanyeni haraka haraka, tufanyaje bwana? Tulimalize bwana.
Basi hamna tabu.
Haya kakaangu.
Mimi cha kufanya acha nipeleke mrejesho.
Aha.
Nadhani Mungu akijalia kati ya siku mbili hizi jambo litakuwa limeenda sawa.
Manta hofu.
Maana bwana harusi mwenyewe ana hamu na mtu wake.
Ndo anapokuaga mwanzo mwanzo lazima na kwa jinsi alivyoonyeshwa ile jamaa.
Bwana.
Sio ana hamu na jambo lake. Ana upwiru.
Umejuaje?
Anawajua watoto wa mjini hao.
Bwana yule bwana kidogo mzito mnaone.
Mzito.
Kaokota dodo kwenye mchanga.
Nice.
Bwana mimi acha niwahi.
Mzee wangu, hebu niambie. Vipi swala letu huko linaendeleaje?
Jambo la kushukuru, swala linaendelea vizuri mno. Yaani muda sio mrefu nimetoka kupokea simu ya mshenga. Mshenga ameniambia kule kila kitu kiko sawa, na la kupendeza ambalo limenifanya niseme swala linaendelea vizuri.
We.
Kesho ugeni unakuja, wanaleta mahari. Tena wanaileta ile milioni 1 kama ilivyo.
We.
Na zuri zaidi, baada ya kuleta hiyo mahali, walichokisema hawana muda, wanataka harusi ifanyike ndani ya siku 2-3.
Jambo limeisha.
Na kingine pia, ili jambo bwana kweli la kheri. Ombi letu lile la kumwambia bwana mkubwa shughuli iwe ndogo kwa ajili ya kuogopa zeshen za watu limepita kama upepo, limepita bila kupingwa. Akasema yeye tajiri, hataki kelele kelele, hataki mambo ya mitandao mitandao. Atafanya shughuli, akimaliza anaenda zake Pakistani kwa ajili ya honeymoon.
Mama. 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 Mama.
Ha? Mwanangu. Wow, mwanangu. Ha? Ni wewe Chandimu mwanangu?
Ni mimi mama.
Jamani, Mungu mkubwa leo mwanangu. Mbona umependeza mwanangu?
Ha? Mama, ni mimi yule yule mwanao.
Mwanangu, sikujua kama bado mzima mwanangu. Nikajua umeshakufa saa hizi mwanangu.
Mama, niende wapi mama? Yaani ningekuwa ni picha la kibongo, nilitani ofu isiuka. Yaani isiuka karudi mama.
Nimefurahi sana mwanangu. Lo, karibu mwanangu.
Asante mama. Najua kama ulikuwa unapata wasiwasi, ulikuwa unaishi kwa wasiwasi mama yangu.
Kabisa mwanangu.
Lakini nikwambie tu kitu kimoja mama. Huko nilipo nipo sehemu salama. Mungu amebariki mama, mambo yamenyoka. Unajua kuna kipindi nilikuwa simuelewi mzee ni nini anakimaanisha ile lomba yake aliyokuwa ananiwekea.
Ehe.
Lakini kitu ambacho alikuwa anakitaka babangu ni mimi kuwa na maisha mazuri, ni mimi kuwa mkubwa na akili yangu kupevuka. Na kitu ambacho nakwambia mama, akili yangu sasa hivi imepevuka na Mungu amebariki, nimepata kazi.
Ah, mwanangu umepata kazi baba? Hongera sana mwanangu. We Mungu we.
Tena mama, nimepata kazi sehemu nzuri. Ndio hapo nilipoamini Mungu sio Shabani Kulanga.
Bushura we. Nilikwambia haya maisha. Sasa mzee wangu sikiza nikwambie. Mimi hapo nishakuelewa. Ila nilikuwa na ombi jingine.
Ombi jingine?
Kwenye ule mkataba wetu ule wa milioni 1, si tulikwambia unachukua nusu, afu nusu tutakumalizia baadaye. Nilikuwa naomba uchukue 200,000.
Una
Alafu asubiri kidogo. Hizo 8 hizo tuhangaike kwenye hili swala la harusi ili liende sawa, sisi zote tutakupatia kwa wakati.
Wewe unaanza tamaa. Jamani, mimi sitaki mambo ya kubembelezana, au sio bwana?
Mie mkubwa, alafu mnavoniweka katika madili yenu ya kike, mkileta mwanamke katika madili ya kiume, hapo ndo tunapogombana. Hiyo ni tamaa, kwa sababu tumekubaliana katika hiyo milioni ikitoka nachukua 500,000, 500,000 baada ya harusi. Sasa hivi natoka milioni, mnataka kunipa 200,000, nachomoa beti. Naenda nachomoa, napiga simu leo leo, nawaambia ukweli, kila kitu kiwe wazi, tukose hii kama baniani.
Basi.
Mungu kosa, mimi kosa, sitaki tena maneno.
Mzee wangu sasa uko mbali sasa, kwenda kuharibu tena ndo nini?
Nachomoa beti.
Mimi basi sawa, nimekuelewa. Chukua 500,000 zako. 5 tuachie. Wewe tumaliza nini?
Tufate utaratibu, tufate utaratibu, tufate mkataba, tusiende tofauti na utaratibu jinsi unavyotaka.
Nimepata kazi sehemu nzuri tu mama, mchele koka wali nazi.
Mimi nashukuru sana mwanangu, nashukuru sana kusikia unafanya kazi mwanangu. Mungu aendelee kukujalia mwanangu.
Mungu kabariki mama. Na nikuahidi tu kitu kimoja mama. Mshahara wangu wa kwanza nikipata ni wa kwako mama yangu.
Niambie mwanangu.
Lazima nikununulie gauni la Msomali, nikununulie crop top. Alafu sasa hivi kuna wadada kuna nguo wanaita wanavaa majeje. Huku yamebana chini yameachia. Lazima nikurudishe kwenye ujana wako mama, wewe bado hujazeeka. Basi tu mzee anakufujisha huyu.
Mwanangu mimi sina la kusema jamani. Yaani nimefurahi kupita kiasi.
Kusema cha kweli mama, nimekumisi. Nilikuwa nikilala kwenye lile jumba la bosi wangu hivi usiku na weweseka na litaja jina lako tu.
Kweli.
Hey, alafu mama huwezi kuamini bosi wangu ananipenda kupitiliza.
Jamani, jamani, Chandimu wewe.
Hey, ule upendo sijawahi kupata hata kwa baba yangu mzazi. Lakini bosi wangu ananipenda kupitiliza. Nikuulize swali moja mama yangu la kizushi.
Niulize mwanangu, niulize.
Hapa nyumbani kwetu kwa siku tunakula milo mingapi?
Si asubuhi na jioni tu.
Sasa huko nilipo nakula mara 10 kwa siku.
Unasema kweli mwanangu?
Hey.
Ala. Kumbe ndio maana mwanangu mashavu yamekutoka mwanangu. Mwanangu umependeza, umenenepa.
Hey.
Mungu we. Mungu, ama kweli Mungu si Asumani. Ha!
Amina mama we.
Mungu akujalie mwanangu.
Amina mama.
Mungu akuzidishie wewe.
Amina mamangu we.
Ufanikiwe hicho na kingine mwanangu.
Amina mama.
Haya baba.
Haya mama. Sasa mama, hapa mimi sina muda wa kupoteza sana kwa sababu nimetumwa na bosi wangu. Kuna vitu vinaitwa sausage. Unavijua sausage?
Soseji.
Uwezo ukazijua hizo mama.
Sijui mwanangu.
Hivyo vinaliwa huko kwenye majumba ya kitajiri. Kwa nyumba noka mama ina mafriji 6.
Ha!
Wewe hapo ulipo hata mtungi wa uzushi huna.
Sina mwanangu, sina.
Kwa hiyo hapa mama, mimi sina muda wa kupoteza. Muda huu natakiwa niende mama nikachukue hizo sausage, niende nikazipeleke kwenye microwave. Hapo nimekuacha hapo. Mama, sitaki mzee anikute hapa.
Mwanangu wewe.
Sasa mimi naondoka, sawa? Mama wewe kuwa na amani mama, kuwa na amani, sawa?
Yaani uko mwanangu, lakini uko vile vile.
Ndiyo mama, kuwa na amani.
Umependeza mwanangu jamani. Chandimu ndio wewe kweli.
Ndo mimi mama. Hebu nifinye kidogo.
Haya mwanangu. Si utaumia mwanangu.
Sasa imadi ujue kama ni mimi mwanao. Haya mama, nilikuwepo.
Haya mwanangu, kazi njema mwanangu.
Haya mama.
Mungu mjalie mwanangu mimi.
Amina.
Mwanangu afanikiwe kwenye maisha yake ya Rabbi. Awe ni mwenye kunisaidia, nimtegemee. Chandimu wangu mimi. Ama kweli Mungu si Asumani jamani, Chandimu leo kaja nyumbani. Mungu mwema sana. Hata siamini macho yangu.
Huo ni unyama. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani mtoto wa kumzaa mwenyewe kwa uchungu, alafu nimfanyie kitu kama hicho? Dablandi, hapana. Unanishauri vitu vingi sana.
Bushura! Wewe tangu lini umekuwa malaika? Kitu gani usichoweza wewe kukifanya? Kipi kinachokushinda wewe kufanya? Umeshafanya dhambi ngapi kiasi cha kwamba hii uione ni dhambi kubwa kwenye maisha yako? Bushura, ni wewe ambaye tulikuwa tunaweza kuwawekea madawa ya kulevya mabodaboda, tunaiba bodaboda, si ni wewe? Ni wewe ambaye ulikuwa unaenda unaibia wanaume guest huko unakimbia, si ni wewe? Dhambi gani ambayo hujawahi kuifanya? Hakuna dhambi ambayo hujawahi kuifanya. Usiniongopee mimi, waongopee hao. Sasa hiki sikioni kama kwako ni kizito kufanya. Sina muda wa kukaa na kubembelezana na wewe. Sina muda, na muda haukusubiri, muda sio wako. Haya ni maisha yako, lakini pia ni maisha yangu. Tulishakula kiapo tangu mwanzo. Niambie, narudia tena, utafanya haufanyi? Bushura, nakuuliza, utafanya hufanyi?
Naongea na wewe. Utafanya ufanye? Bushura, utafanya ufanye?
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.